Ni ukweli kwamba kumetokea changamoto katika baadhi ya vyama vya msingi, na ni ukweli kama alivyosema Mheshimiwa mbunge kwamba kuna wizi umetokea hapa wa chama cha ushirika cha Kisangi. Wakulima hawa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wizi huu sio wa bahati mbaya, ni wizi ambao ulihusisha watu wa taasisi ya fedha, viongozi wa ushirika na viongozi wa chama cha Kisangi. Ulikuwa ni syndicated na ni wizi. Nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Nawashukuru sana kwa hatua waliofikia. Tumefikia hatua gani? Cha kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, watuhumiwa hawa fedha zilizokusanywa na kupatikana kesh ni kama milioni 117. Lakini hivi tunavyoongea kwenye akaunti za watuhumiwa zimezuiliwa zaidi ya milioni 437. Ukijumlisha hizi fedha ni zaidi ya milioni 500 na kidogo. Lakini hatua ingine iliyochukuliwa kwa amri iliyotoka kwa DPP na TAKUKURU, serikali imezuia magari ambayo yalikuwa ni mali zao, nyumba ambazo zilikuwa ni mali zao. Vyombo vya sheria vinaendelea kuchukua hatua ili tuweze kurecover fedha hizi. Watumishi wawili ambaye mmoja ni mrajisi wa vyama vya ushirika ambaye ameajiriwa chini ya halmashauri, aliondolewa hapa na rasi akamhamishia Igunga, lakini bado anakuja kufuatilia kesi yake. Haya ni mambo ya utumishi, utaratibu wa kisheria unaendelea. Lakini mrajisi aliyekuwa tume ya ushirika amehamishwa hapa na amepelekwa Mbeya. Lakini nimemwagiza mimi mrajisi mkuu wa vyama vikuu vya ushirika, kwa kuwa huyu yuko kwenye mamlaka ya kwangu, kule Mbeya aondolewe wakati uchunguzi unaendelea, na wakati huo huo kesi inaendelea, kwa sababu itakuwa ni unfair anaendelea kufanya kazi wakati huku kuna ubadhirifu umefanyika. Kwa hiyo yule wa ushirika wa tume nimeshamwagiza mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika, watamrudisha hapa mkoani, atabaki hapo mkoani mpaka kesi hii itakapokwisha, na hatokuwa na kituo cha kazi cha kwenda kufanya kazi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimemwomba Mheshimiwa DC sasa hivi afuatilie. Kuna chama cha Mtapenda katika msimu huu wakulima wameibiwa dola 78,000. Kwa hiyo viongozi wa wilaya na vyombo vya ulinzi wataendelea kulifuatilia. Mheshimiwa Makamu wa Rais,
Ngoja kwa dola ngapi?
78,000. Wakulima wamepeleka tumbaku, wameuza, mnunuzi kalipa, hela za wakulima hazijafika dola 78,000. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama nilivyosema Uyui na kama alivyosema ndugu yangu Kakunda, changamoto tunaweza kuiona ni sheria, lakini mimi naamini sheria inaweza ikawa ina changamoto, lakini hulka na tabia za watu. Hivi sasa tumetoa mwongozo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hivi vyama vya ushirika, anayeshiriki kwenye uchaguzi ni yule mwanachama anayeitwa huyu ni mwanachama wa chama cha ushirika ambaye amesajiliwa kwa kulipa hisa. Lakini nimebadilisha utaratibu, nimesema kila mkulima anayeuza tumbaku yake, pamba yake, kahawa yake, korosho yake kwenye chama cha msingi, kwa kuwa chama kile kinapata ushuru kutokana na zao lile, automatically yule anakuwa ni mwanachama wa chama kile. Sio lazima asajiliwe kwenye daftari kwamba huyu ndio mwanachama. Unakuta chama kina wanachama 80, lakini wakulima wanaohudumiwa kwenye kijiji ni 500. Kwa hiyo wale 420 hawapati haki ya kujua matumizi na mapato, na hawapati haki kwenye uchaguzi wa kuchagua viongozi. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunayochukua wakati tunaenda kwenye mabadiliko ya sheria, tumetoa mwongozo. Wanachama wa mwanachama kwenye chama cha msingi ni zao lake. Wewe kama unapewa mbolea kutokea chama hicho, Unapewa makisio kutokea chama hicho, unauza tumbaku yako kupitia chama hicho, haina wewe ni mwanachama halali wa chama kile, hata kama huna hisa kwenye chama kile, kwa sababu ushuru wako ndio unakifanya chama kile kiweze kuwepo. Tunaongeza ushiriki wa wakulima kwenye vyama na kuvirudisha katika jambo hili, katika mikono ya wakulima. Tunaondoa ukiritimba wa watu wachache kwenye vyama vya msingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeshatoa mwongozo. Mwongozo huu tutaushusha katika ngazi ya wilaya, tutaushusha katika ngazi ya mikoa, ili ushiriki wa wakulima kwenye kuchagua viongozi ambao ni viongozi halali na wenye sifa uweze kuwa na ushiriki mpana zaidi kuliko kuwa na watu wachache wanaoamua mustakabali wa vyama hivi. La pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumesema kuanzia sasa kiongozi yoyote atakayetuhumiwa kwa ubadhirifu kwenye chama cha msingi, cha kwanza tunamsimamisha. Kitendo tu cha kutuhumiwa maana yake watu hawana imani na wewe. Ni lazima tuvisafishe vyama vya ushirika.